Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya Jumapili, Jumapili ya asubuhi njema ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na Pastor Myamba, na tutajifunza neno kwa kifupi na tutaomba kutoka katika kitabu cha Ayubu sura ya 19 mstari wa 25 na ule mstari wa 26. Biblia inasema hivi: lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa, hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu. Tunaona haya ni maneno Ayubu anayaongea kipindi akiwa katika hali mbaya, hali ngumu ya mateso, kipindi ambacho mke wake anamwambia Bwana amekuacha na wewe umwache. Kipindi hicho marafiki nao wanaongea mambo yao, lakini yeye katika mateso yake Ayubu alikuwa na neno hili, lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Alafu anayarudia kuyaangalia yale mateso yake, anasema hivi: na badala ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu. Angalia, tunayaona haya akiyaongea Ayubu akiwa katika hali ngumu sana. Lakini pia maandiko yanasema hivi, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, wakaa milele. Kama milima izungukavyo Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Watu wa aina gani? Wanaomtumainia yeye. Moja ya lugha ya kumtumainia Bwana ni lugha ya Ayubu kipindi cha mateso yake, ya kwamba lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai. Hii inampa nguvu Ayubu ya kusema hivi, haijalishi napitia nini, lakini najua ya kwamba Bwana hajaniacha. Ninajua kabisa ya kwamba Bwana sio adui yangu kwa sababu ameruhusu nipitie haya, bali najua bado ni mtetezi wangu. Yu hai, anaishi, yu hai, yuko pamoja nami, yu hai. Ninataka niseme hii kwa sababu si kitu cha kawaida kumuona Bwana katikati ya matatizo. Si kitu cha kawaida kumsimulia Bwana na kumshuhudia yeye kipindi cha matatizo. Watu wengi yanapofika matatizo, fahamu za mtu ni rahisi kusema kwamba Bwana ameniacha. Unapoona unapitia changamoto, ni rahisi sana kusema Jehova ameniacha, niko peke yangu, mbona mateso haya, mbona napitia hivi? Lakini tunaona tofauti kubwa ya Ayubu ni kwamba yeye alimuona Bwana, amemshuhudia Bwana toka mwanzo wa mateso yake mpaka mwisho wa kupona kwake. Aliona ya kwamba Bwana ndio anayemtetea, Bwana ndio kimbilio lake, Bwana ndio kila kitu. Nataka niseme na mtu mmoja anayepitia changamoto. Ninajua kabisa ya kwamba unaweza ukaipitia changamoto ukawa unaiangalia, halafu ukasema mbona kama hii Mungu akiamua anaweza kaifanya? Mbona kama Mungu akiamua anaweza kanivusha hapa? Mbona Mungu akiamua anaweza kaniondolea hii aibu? Lakini nakuhakikishia mtetezi wetu yu hai. Kuna nyakati Mungu anatuacha kwa kitambo kidogo atutengeneze kumtazama yeye. Unapozidi kumtazama yeye, unapunguza muda wa mateso yako. Unapozidi kumtazama na kumwamini yeye, unapunguza majaribu yako. Unapozidi kumtazama yeye, unaruhusu Bwana atangaze graduation, atangaze mwisho wa mateso yako. Kunatamani sana tuyaelewe haya ya kwamba Bwana anabaki kuwa mtetezi wetu. Bwana anatuwazia yaliyo mema, kwa sababu Ayubu aliangalia wema wa Bwana, aliangalia uaminifu wa Bwana, halafu akabaki kumsimamia yule anayemjua ya kwamba najua Bwana ni mtetezi wangu, katika mapito atanisimamia, atanipigania. Nataka niongee na mtu ambaye anapitia mapito fulani Asubuhi ya leo, Bwana ni mtetezi wako. Usiogope, usikate tamaa, usirudi nyuma juu ya mapito unayoyapitia, kwa maana ukiri wa kinywa chako ni ushindi wako. Endelea kumkiri Bwana. Biblia inasema katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito. Unahitaji mapito yaliyonyoka. Endelea kumkiri Bwana kwenye uchumi wako, endelea kumkiri Bwana kwenye afya yako, endelea kumkiri Bwana kwenye ndoa yako, endelea kumkiri Bwana kwa watoto wako. Haijalishi unapitia hali gani, haijalishi mambo mabaya kiasi gani, mambo yanapozidi kuwa mabaya ndipo Bwana anapoenda kudhihirika kwenye maisha yako. Mambo yanapozidi kuwa mabaya ndio Bwana anaendelea kukutazama kwenye maisha yako, kwa sababu yeye hajaacha kuwa Mungu mwaminifu kwetu. Yeye ni mtetezi wetu, ametuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Tujapopita katika maji mengi hatutagharikishwa, tujapopita kwenye moto hatutaangamia, wala mwali wa moto hautatuteketeza, kwa maana yeye anatuwazia yaliyo mema, kutupa tumaini siku za mwisho. Anatuwazia yaliyo mema katika mapito tuliyo nayo. Anayatengeneza mapito ili watu wake wamwangalie yeye. Kwa hiyo usi lose focus kwenye mapito unayoyapitia, usije ukapoteza kwenye mapito unayopitia, usije ukapoteza mwelekeo. Endelea kumtazama Bwana, endelea kumwangalia yeye, endelea kumtegemea yeye. Yeye peke yake atayanyosha hayo mapito, ataondoa mateso yako na wanaokutesa nao atawapeperusha. Kwa maana wewe endelea kumtumainia Bwana, endelea kumwangalia Bwana. Shetani atakusemesha, maana ndio kazi yake. Atakusemesha sana, atakusemesha, atakwambia Mungu amekuacha. Halafu pia atawainua watu watakao kuja kukusemesha kabisa. Wakina Elifazi Mtemani na wenzie walifunga safari kabisa kwenda kwa Ayubu. Mke wake alikuwepo pale Ayubu, aliyekuwa na uwezo wa kumuona Mungu, kwa sababu Ayubu amekaa kwenye kumcha Mungu na mke wake amekuwa akiona uaminifu wa Mungu, mke wake ameuona, lakini huyo huyo anatumika na kumwambia mkufuru huyo Mungu kwa maana ameruhusu hayo mateso kwako. Lakini Ayubu anasimamia msimamo wake, anasema ninajua ya kwamba napitishwa kwenye moto, ni kama dhahabu, nitakapotoka thamani yangu haitakuwa ya kawaida. Maana yake nini? Hilo jaribu unalopitia halitakuua, hutaaibika. Shika hili neno la kinabii kwenye maisha yako. Hilo jaribu unalopitia, hiyo aibu unayoiona, hautakufa kwenye hiyo aibu. Nakwambia, hiyo aibu unayoiona mbele yako, unaona unapitia mapito, na kuhakikishia, endelea kumkiri Bwana, endelea kumuishia Bwana, endelea kumwambia Bwana watosha, Bwana watosha. Alafu utamuona Bwana kwa namna isiyo ya kawaida sana. Utamuona Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Utamuona Bwana atakutetea. Kuna namna ambayo Mungu ataenda kupigania. Utaenda kumuona Mungu katikati ya changamoto yako. Nataka mtu mmoja aendelee kumkiri yeye. Una mtu mmoja aendelee kumkiri yeye. Hii ndio ukiri wenyewe. Ayubu katika njia zake zote alimkiri Bwana, akasema ninajua mtetezi wangu yu hai. Yaani hiyo tu ni ukiri mkubwa. Ninajua mtetezi wangu yu hai. Kwenye afya yako angalia mtetezi, Bwana yu hai. Kwenye uchumi wako, haijalishi unapitia changamoto ya kiuchumi kwa namna gani, mtetezi wako yu hai, Bwana yu hai. Endelea kumsimamia yeye, endelea kumwishia yeye, kwa maana hata ruhusu uangamie, hata ruhusu uangamie. Biblia inasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Maana yake nini? Hakuna anayeliitia jina la Bwana, Bwana akakaa kimya. Kwa maana unapoliitia jina la Bwana ni lazima Bwana aonekane, kwa sababu analiheshimisha jina lake kwenye namna umemwita. Kila anayeliitia jina la Bwana, siri ni moja tu, Bwana lazima aje adhihirike kwako, kwa sababu analiheshimu sana neno lake. Anataka adhihirike kwako kwa sababu umeliitia jina lake, analiheshimisha jina lake. Nataka mtu mmoja aseme, Bwana nimekutegemea wewe, heshimisha jina lako kwenye mapito yangu. Ni mapito gani? Nataka asubuhi ya leo tuyapeleke mapito yetu kwa Bwana. Mwambie Bwana, heshimisha jina lako. Mungu liye hai, heshimisha jina lako. Jina lako litukuzwe.
Angalia, unakumbuka Biblia inasemaje? Anasema hivi, kama vile mvua inyeshavyo na kumnyeshea mkulima, hata kumpa mkulima chakula, hata kumpa mkulima mbegu na mlaji chakula, anasema ndivyo lilivyo neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Anasema halitarudi bure, litayatimiza makusudi yake. Anasema hivi, litafanya mabadiliko. Penye palipomea mchongoma utamea mbigili, na utamea mhadesi. Palipomea mbigili utamea msonobari. Anasema jambo hilo litakuwa la kumpa Mungu jina. Mwishoni kabisa pale anasema mtatoka kwa amani, mtaongozwa kwa furaha, mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, miti ya kondeni itapiga makofi. Anasema jambo hili litakuwa la kumpa Bwana jina. Maana yake nini? Mungu huwa anatoa mchongoma kwa mtu na kuweka msonobari, anatoa mbigili na kuweka mhadesi. Yaani mchongoma ni kitu kinachochoma, mbigili ni kitu kinachochoma. Anasema badala yake anaviondoa hivyo, anaweka msonobari, anaweka mhadesi. Anasema jambo hilo, yani Mungu anakuponya si kwa sababu tu uwe na furaha, bali na kulitukuza jina lake mbele ya uso wako wewe uliyepona, na kumpa Mungu jina lake. Jambo hilo la uponyaji limpe Mungu jina kwa wale waliokuwa wanakuhudumia, kwa wale waliokuwa wanakuangalia, kwa wale waliokuwa wanadhani utakufa, kwa wale waliokuwa wanadhani hautapona. Bwana anapokuponya analitukuza jina lake, analitukuza jina lake. Unakumbuka kuna mtu alimuuliza Yesu akaambia hivi, huyu mtu amekuwa hivi angali mtoto, amezaliwa yuko hivi, sasa aliyetenda dhambi ni nani? Mbona anapitia mateso? Akasema hapana, hii ni kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Kuna namna ambapo changamoto yako inampa Mungu utukufu. Nataka mtu mmoja asubuhi ya leo aseme hivi, Mungu, katika changamoto yangu liinue jina lako, lipe jina lako jina, lipe jina lako jina katikati ya changamoto yangu, lipe jina lako jina, inua jina lako jina liweze kuonekana. Waliokuwa wananiona sina pesa waweze kujua ya kwamba wewe ndio Mungu unayebariki. Walioniona ninaumwa wape kujua kwamba wewe Mungu unaponya, haijalishi ni ugonjwa gani. Mungu jipe jina lako, liinue jina lako kwenye changamoto yangu, liinue jina lako kwenye changamoto yangu. Unapoendelea kusema hivyo, unaonyesha kwamba mtetezi wako yu hai, yu hai, na mtetezi wako ni Kristo Yesu. Unataka kuliinua, umwambie Mungu aliinue jina lake lionekane, lionekane, lionekane kwenye afya yangu, jina lako lionekane. Mungu, tenda jambo kwenye afya yangu, jina lako lionekane. Hivyo familia yako itakapoona umepona, ndugu zako watakapoona umepona. Vipi wafanyakazi wenzako ambao tayari walishaanza kusema huyu atakufa tu, alafu anashangaa unarudi kazini. Vipi wale waliodhani biashara yako inakufa, halafu ghafla biashara yako inanyanyuka? Vipi waliodhani ya kwamba utaendelea kukaa kwenye nyumba kupanga, ghafla unaona umejenga nyumba yako? Vipi wale watu halafu wakikugeukia wanashangaa kwamba unasema ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Yesu aliyefanya, ni Yesu aliyefanya. Hebu niambie, hilo jina la Yesu litapata thamani kwa kiwango gani kwa wale waliokuangalia? Kwa wale waliokuangalia litapata jina la Bwana litapata thamani gani kwa wale walioliangalia? Nataka leo hii umtumainie Bwana, umtumainie Bwana. Nataka uliitie jina la Bwana, umwambie Mungu, inua jina lako, heshimisha jina lako kwenye maisha yangu, heshimisha jina lako kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu. Wale waliojua utaachana naye wao. Kuna wengine walikuwa wanajua ya kwamba wewe hata ufanye nini, mme wako tumeshamchukua, wewe hata ufanye nini, ndoa yako tumeshaiharibu. Halafu anakuta ghafla umesimama. Vipi? Alafu akigeuka anasema yule ni mwana maombi, yule amemtegemea Bwana. Na wewe kinywa chako unasema kama si Bwana aliyekuwa upande wangu, mimi niseme leo. Hebu niambie, wale waliokuwa wanajua hutazaa, wale waliokuwa wanajua hutapata mtoto, mwambie Bwana, heshimisha jina lako kwangu, heshimisha jina lako. Waliosema vibaya, waliodhani sitapata, hebu waonyeshe kwamba mimi niliyekutegemea wewe sijaaibika, sijaaibika.
Nataka nikuhakikishie, Bwana anaenda kutenda jambo jipya. Bwana anaenda kutenda jambo jipya. Lakini mtetezi wangu mimi yu hai, hata wewe mtetezi wako yu hai. Bwana ndio mtetezi wetu. Nataka tuende tuombe. Mungu aliye hai, asante kwa neema na rehema zako. Wewe ndio mtetezi wetu. Adui angetamani kutuona tukiaibika, lakini hatutaaibika. Adui alitamani kuona tunakufa, lakini tutaishi, hata kuwaona vizazi vijavyo, watoto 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 wetu kwa afya njema na ushindi mkubwa. Mungu aliye hai, asante kwa maana adui ameona ya kwamba labda anatuonea, tutageuka na kuacha we Mungu wa kweli. Asubuhi ya leo tunakiri ya kwamba wewe ndio mtetezi wetu na wewe u hai. Utakaa na kusimama na nchi yote itajua kwamba wewe ni Bwana. Mungu aliye hai, asante kwa maana neema yako inadhihirika leo. Asubuhi ya leo watoto wako wakaione neema yako. Asubuhi ya leo kila anayeliitia jina lako Mungu aliye hai ukamwonekanie. Heshimisha jina lako kwa mtoto wako anayenisikia. Atataja kwa kinywa chake mahali ambapo angetamani Bwana jina lako likapata kujulikana ya kwamba umemtendea, iwe ni kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye ndoa, kwa watoto, ama kwenye biashara yake. Mungu aliye hai, onekana hata kazini kwake, onekana e Bwana ya kwamba wewe unawainua watu kutoka chini na kuwapeleka juu, unawanyanyua watu kutoka jani chini kwenye mavumbi na kuwaketisha na wakuu. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako ikazidi na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, ninaomba kila atakayeliitia jina lako leo, Baba, ninaomba ukamsikie na kumuonekania, ukamtendee muujiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi ibada hii ni kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukaiona ni ya kawaida katika ratiba, lakini katika ulimwengu wa roho ni kubwa sana. Inaenda kutenda miujiza mikubwa. Nataka ushike sadaka yako ya kupokea miujiza mikubwa, ukamwambie Mungu, nataka ukajiheshimishe wewe, jina lako liheshimike kupitia sehemu fulani. Nataka uhitaji, kama ni ndoa, kama ni uchumi, kama ni fedha, yani mwambie Mungu, heshimisha. Nataka kujenga nyumba, nataka kununua gari, nataka kuwa na maisha, nataka kuwa na ndoa. Nataka mwambie Mungu, mkaribishe. Kuna upako wa tofauti asubuhi ya leo, kuna upako wa tofauti kwenye ibada hii. Mwambie Bwana, heshimisha jina lako kwenye kona fulani, alafu utakuja kuniambia kile Mungu ataenda kukifanya. Fanya kwa imani, shika sadaka yako ya imani ya kumwamini Mungu. Utaiachilia sadaka hiyo kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.